Bwana Yesu na apewe sifa sana. Mpenzi mtazamaji unayefuatilia CS Online TV, mimi ni Erneo Malekela na siku ya leo nimepata kufika katika kanisa la TAG Makambako mjini, mahali ambapo kumefanyika maadhimisho ya kilele ya sikukuu ya CS, na nimepata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kukutana na mchungaji wa vijana ambaye analo neno la kuweza kuzungumza juu ya hitimisho la sikukuu hii ya vijana. Karibu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Kwa manufaa ya mtazamaji, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi najulikana kama Obedi Joseph, niko hapa Makambako TAG na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya kupata hii ya kuonana na kwa kufahamiana zaidi.
Naam, una neno gani kwa habari ya maadhimisho haya ambayo yamefika kilele siku ya leo kwa taifa lakini pia kwa mahali pamoja?
Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye alianza na sisi. Hili wiki limekuwa ni wiki la baraka sana. Tumemwona Mungu akiwatumia vijana kwa mambo mbalimbali. Tangu mwanzoni kabisa mwa wiki tuliona mwitikio chanya wa vijana wote wa kanisa hili la mahali pamoja, lakini kwenye ibada zetu pia, ibada zote za wiki hii zimekuwa zikihudumiwa na vijana wa hapa kanisani kwetu. Mungu amewatumia katika namna ya pekee sana tangu siku ile ya Jumanne jioni, Ijumaa jioni, Jumapili pia asubuhi na jioni leo ambao ni kilele cha sikukuu hii. Tumemwona Mungu kwa namna ya pekee sana. Mungu ameokoa, Mungu amewafungua watu, na zaidi sana watu hao wameungana na mchungaji wao katika namna ya kipekee na ya kitofauti kabisa. Kanisa limebarikiwa. Mimi pia kama mchungaji wao wa vijana nimejisikia vizuri kupata fursa ya kuwa pamoja na vijana, na Mungu wa mbinguni ambariki kila kijana ambaye kwa namna moja ama nyingine ametoa sadaka ya muda wake kwa ajili ya kufanya utumishi huu kwa mwaka 2024. Huu ukawe ni kama mwanzo tu kwa ajili ya miaka mingine ambapo Mungu ataendelea kutupa fursa kama hizi, tuzitumie vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Naam, kwa neno la ziada, kwa wale ambao vijana wamekosa kuweza kuhudhuria maadhimisho haya, unalo neno gani juu yao kwa hao vijana ambao wamekosa?
Kwa neno la ziada, kwa niaba ya uongozi wa kanisa la mahali pamoja, nitoe wito kwa vijana wote wanapopata fursa kama hizi wazitumie vizuri, kwa sababu miaka inaenda, miaka isimami. Kijana wa leo ni mzee wa kesho. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila kijana katika umri kama huu kumtumikia Mungu na kufanya utumishi pamoja na vijana wenzao, kwa sababu mahali palipo na umoja, hapo ndipo Mungu ambapo anaamuru baraka.
Basi asante sana, nimependa neno moja tu, amesema kijana wa leo mzee wa kesho. Basi kijana mwenzangu, popote pale unapotufuatilia.